Leo tutakuwa na somo linaitwa Roho ya Kufanywa Mwana. Roho ya Kufanywa Mwana. Naomba unisikilize, inawezekana umefahamu, umejua, mara nyingi tumejifunza kwamba tulipookoka tumefanywa wana, lakini naamini kwamba katika somo hili utaona mambo makubwa ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako kama mwana. Lakini katika somo hili tutakwenda kuangalia kuna roho fulani ambayo inawafuatilia waliookolewa, inaitwa roho ya roho, nilitaja Jumapili iliyopita, inaitwa roho ya uyatima katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunaona roho ya watima kinyume na roho ya kufanyika wana. Tutaangalia vitu hivi viwili katika masomo ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana mlango wa 12. Nasoma tena katika Warumi 8:14, 17. Tunasoma tena katika Galatia 3 mstari wa 20, halafu tunasoma 4 Galatia hiyo mpaka 7. Kwa hiyo tunasoma kuanzia katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Ni maneno ambayo huwa tunasoma sana sana sana, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie yafanyika mapya katika maisha yako asubuhi ya leo. Mstari wa 12 anasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wagalatia 8, Wagalatia 8 mstari wa 14 mpaka 17. Wagalatia, Warumi 8, Warumi 8 4 mpaka 17, 14 mpaka 17. Asema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Warumi wa Galatia 3, Galatia 3 mstari wa Galatia 3 mstari wa 26, mstari mmoja tutasoma pale, alafu tutaruka 4 mstari wa 6 na 7. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Lakini inapofuata mlango wa 4 pale 6 na 7 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama Mwana, basi umrithi wa Mungu. Haleluya. Tumesoma katika Injili ya Yohana ule mstari wa 12, inazungumza, inasema pale, tumesoma mstari wa 12, inasema kwamba wote waliompokea, bali wote waliompokea Yesu, Mungu aliwafanya watoto. Kuna uzazi aina mbili. Uzazi wa kwanza ni ule ambao watoto wanazaliwa kimwili. Watoto kama mnaona wanatembea hapa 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 kanisani, wadogo wadogo, na sisi sote tumetokea kwa uzazi wa kimwili kati ya mapenzi ya watu wawili. Ni uzazi wa kwanza. Uzazi wa pili ambapo Biblia inazungumza ni uzazi wa kiroho. Uzazi huu wa kiroho ndio maana hapa anasema kwamba wabali waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, Mungu namna ya ajabu anawafanya wana. Anasema wote waliompokea aliwafanya wana wa Mungu. Kwa hiyo uzazi wa pili ni Mungu mwenyewe anatuzaa ili tuweze kufanyika watoto wa Mungu. Tunafanyikaje watoto wa Mungu? Tunapomwamini, tunapomkubali ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, tunafanyika watoto wa Mungu, wa kiume na wa kike. Mungu anatufanya watoto wake. Kwa hiyo ndio muujiza mkuu. Kabla ya hapo, kabla ya kuokolewa na kufanywa watoto ya kumwamini Yesu, tunakuwa watu wa kawaida, tunakuwa watu kama watu wengine. Lakini sasa tunapookoka tunaingizwa katika familia ya Mungu. Unanipata? Ina maana kwamba tunachukuliwa huku tuliko kutoka kwenye ukoo, kutoka kwenye kabila, kutoka kwenye jamaa, tunaletwa, tunaingizwa katika familia ya Mungu. Unapata? Tunaingizwa na kuingizwa katika familia ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuona ni wanawe tunapokuwa tumemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo sisi hapo ndipo wewe ni mwanafamilia ya Mungu. Hebu sema kwamba mimi ni mwanafamilia ya Mungu. Ni muujiza mkubwa. Tunapokumbe kufanyika watoto wa Mungu ni kitu kikubwa. Ina maana kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyefanya vitu vyote vinavyoonekana, kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo ananiingiza niwe mwanafamilia. Haleluya! Ndio maana nasema bali wote waliompokea aliwapa uweza. Haleluya! Kumbe kuna nguvu ya adoption. Kwa Kiingereza nasema kwa adopt. Tuna pamoja. Ulikuwa hovyo hovyo, hujazaliwa kwenye ukoo. Mimi si kuna asili ya kimungu. Tuna pamoja. Mungu ni roho. Tuna pamoja. Ni Mungu mkuu mwenye nguvu ajabu. Tuna pamoja. Nimesema uzazi wa kwanza unatokana na wewe kumwamini Yesu. Unazaliwa kutokana na mapenzi ya watu wawili, uzazi wa kimwili. Sasa kumbe kuna muujiza, a miracle. Haleluya. Muujiza wa ajabu kwamba wewe ambaye ulikuwa sijui mbenga, sijui mhehe, sijui mtu gani, sijui mlikuwa mnaamini matambiko, mlikuwa na mamila na madudu yenu.
Shetani hapendi ujue siri ya kwamba wewe ni mwana. Shetani hapendi. Kwa hiyo muda mrefu baada ya kuokoka, wakati mwingine tunajikuta kama sisi ni watu wa kawaida. Tunajikuta kwamba ni kama tunaishi bila matumaini yoyote. Tunapokea roho nyingine ambayo haitupi ujasiri. Tukijua kwamba sisi ni wana, tuna ujasiri wa kumwendea Mungu. Lakini wakati mwingine shetani anaiba kutokujitambua kwamba tumepokea roho ya kufanywa wana wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo baada ya muda mrefu inawezekana tunaondoka na tukapata roho nyingine. Biblia hapa imezungumza, inasema kwamba mlipookoka hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Ndio tumesoma katika kitabu cha Galatia pale, Warumi pale. Katika pale Warumi mstari wa 8:15. Katika Warumi 8 mstari wa 15 pale. Tumesoma pale 15. Anasema pale, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo kuna roho mbili ambazo zinatenda kazi. Tulipookoka tulipokea roho ya kufanywa wana ambayo ndani yake inalia Aba. Kwa pamoja ndivyo tumesoma pale. Lakini anasema sasa, anasema kwamba kuna roho ambayo inaitwa roho ya utumwa. Na ndio nataka nianzie kuzungumzia hiyo roho ya utumwa. Roho ya utumwa, tunaweza kuwepo muda mrefu ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaweza hata tunamtumikia Mungu ndani ya katika kanisa. Tunaweza kuwa tunaishi maisha, lakini roho ya utumwa inaweza ikakuandama. Kama una roho ya utumwa, huwezi kufurahia ahadi za Mungu. Huwezi kuelewa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Roho ya utumwa. Roho ya utumwa inafanana kabisa na roho ya uyatima. Inaitwa orphan spirit. Kuna roho ya wana, unakuwa katika nyumba ya Mungu, lakini kuna roho ya uyatima inafanana. Roho ya uyatima inafanana na roho ya kuwa yatima ndani ya nyumba. Katika Biblia Yesu anasema kwamba siwaachi nyinyi yatima. Haleluya! Ndivyo tunavyosoma katika Injili. Anasema siachi roho yatima. Katika nyakati hizi roho ya uyatima inafanya kazi sana katika watu ambao wameokoka, na hasa watu ambao wameokoka muda mrefu. Hawafurahii faraja, uzima na neema ambayo Mungu ametupa ya kutufanya wana wa Mungu. Shetani anaondoa kabisa siri ya sisi kufanyika wana wa Mungu, badala yake ametumbukiza katika maisha ya Wakristo wanatembea na roho ya uyatima na roho ya utumwa. Tutakapokuwa tunaendelea na somo letu, utaanza kugundua maeneo ambayo inapoondoka roho ya uyatima, huwezi kumfurahia Mungu, huwezi kufurahia ibada. Maombi hayawi na nguvu ndani yako, au maombi yanakuwa ya kujilazimisha, na maisha ya Kristo yanakuwa ya kutumia nguvu tu. Lakini ukiwa na roho ya wana, kwa sababu una haki, unapomwendea Mungu unajua Mungu ni baba yangu, na una uhakika, kwa sababu tumeona ni muujiza mkubwa Mungu kutufanya watoto wake. Lakini roho ya utumwa na roho ya uyatima vinaenda pamoja. Haleluya. Ni ndugu na mtu tuna pamoja. Lakini mimi nataka nizungumzie asubuhi ya leo, ni baadaye tutakwenda kuona roho ya wana inafanya kazi namna gani. Nataka nizungumzie jinsi uharibifu ambao shetani anatumia katika watu wa Mungu, akitumia roho inayoitwa roho ya uyatima. Nilizungumza kidogo wiki iliyopita, lakini asubuhi ya leo nataka tuzungumze hapo. Kwa hiyo hii roho ya uyatima ni roho ambayo ni kama roho ya kukataliwa hivi.
Hebu tufungue katika Mwanzo 21. Katika kitabu cha Mwanzo 21. 1 mpaka 10, nitasoma na mstari wa 14. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara, maana nimemzalia mwana katika uzee. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonywa. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara, ule mstari wa 9, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Ule mstari mwingine, mstari unaofuata wa 14, anasema hivi: Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Haleluya! Kwa hiyo hapa pana habari kama tumesoma. Pana wana wawili, pana mwana wa ahadi, pana mwana haramu. Tuna pamoja, ambaye sio mwana wa ahadi. Hatuwezi kusema ni mwana haramu sana, lakini kwa maneno mengine alikuwa ni mwana haramu. Tuna pamoja. Haleluya! Kuna mwana wa ahadi, mwana ambaye anastahili kurithi, mwana ambaye Mungu aliagiza, na wakati wa kuzaliwa kwake Biblia inasema kwamba kulikuwa na furaha katika ile nyumba kwa sababu mwana wa ahadi amezaliwa. Hebu sema na mimi ni mwana wa ahadi. Tuna pamoja? Hebu jitahidi mwenyewe, sema mimi ni mwana wa ahadi. Haleluya! Baada ya kupokea Yesu umekuwa mwana wa ahadi. Biblia inasema kwamba siku ile ambapo huyu mtoto Isaka alipozaliwa, Isaka maana yake kicheko. Biblia inasema kwamba akazaliwa mwana, ikaingia furaha ambayo imengojewa kwa muda mrefu katika nyumba ya Ibrahimu na hasa kwa Sara. Haleluya! Akazaliwa mwana wa kiume aliyongojewa katika uzee. Haleluya! Anaitwa Isaka. Huyu mwana ni mwana kweli, ni mwana wa ahadi, ndio mrithi. Biblia inasema kama tumesoma vizuri kule nyuma, Ibrahimu alikuwa amezaa mtoto nje ya ndoa halisi, alikuwa amezaa na mjakazi mtumwa. Haleluya! Yule mjakazi mtumwa, si mwana ndoa. Pamoja alikuwa amezaliwa mle. Ndio maana tumezungumza kule roho, hamjapokea roho ya utumwa. Umesikia pale, inaanzia hapo. Hatujapokea roho ya inayotokana na Hajiri, tumepokea roho kutokana na Sara. Anasema kwamba haujapokea roho ya utumwa ambayo inaleta hofu. Kwa hiyo huyu mama akamzaa mtoto anaitwa Ishmael nje ya kusudi la Mungu.
Sasa tatizo lilitokea wakati wa sherehe ambayo ya kumtoa Isaka kama kutambulishwa. Ile sherehe ilikuwa ya siku ya utambulisho wa Isaka, kwamba hakuna mwingine katika nyumba hii ambaye anaweza kurithi katika nyumba ya Ibrahim, yupo huyu anaitwa Isaka tu. Siku ile ndio tatizo lilitokea. Biblia inasema sherehe ilipokuwa inaendelea, mambo yanaendelea vizuri pale, watu wamefurahi, Isaka anatambulishwa. Nafikiri yule mama alikuwa siku amechana na nywele zake vizuri, alikuwa amefurahi katika moyo wake. Na mzee Ibrahim labda alichukua suti iliyo kubwa na mbuzi vilikuwa amechinja, sio ng'ombe na iliyonona. Watu walikuwa wanashangilia. Abraham alikuwa na watu zaidi ya 318, walikuwa wengi pale. Siku ile ilikuwa ni siku ya kumtambulisha mwana, ilikuwa siku ya kutambulishwa mwana. Ina maana kwamba hakukuwa na utambulisho wa mtu mwingine, hata kama mtoto mwingine alizaliwa, lakini si mwana. Haleluya! Siku ile ya utambulisho, wengine wote wanafurahi, haleluya, isipokuwa Ishmaeli. Tuko pamoja? Hebu sema Ishmaeli. Ishmaeli mwana wa Hajiri, mwana wa mtumwa, alikuwa amenuna, amechukia. Wakati wenzake wanashangilia, na Sara akaangalia jicho, akaona kile kitoto kilikuwa kina miaka 12 kinamdharau kaka yake mdogo wake. Tuna pamoja? Kinaonyesha jicho la chuki, maana kiliona urithi kilichotegemea haupo. Tuna pamoja? Kwa sababu mrithi ni yule mwana wa ahadi. Haleluya! Lile jicho, mama aliondoka saa ile kwenye sherehe nzuri, siku ile sherehe iliharibika. Tuna pamoja? Kwa sababu lazima mwana wa mtumwa afukuzwe. Tuna pamoja? Haleluya! Si tumesoma hapa? Tumesoma hapa katika Biblia. Tumesoma pale, anasema kwamba Sara, mstari wa 9, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka, anafanya dharau, hafurahii kile kitendo. Anasema kwamba kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na wanawe. Haleluya. Tumesoma mstari wa 14, tunaambiwa siku ile walipokuwa wanafukuzwa, wanaondolewa katika nyumba, anasema kwa sababu mwana wa ahadi hawezi kurithi na mwana sio wa ahadi. Tuna pamoja? Hii nyumba, haleluya, hii nyumba ni ya Isaka, mwana wa ahadi. Biblia inasema asubuhi Abraham kwa shingo upande anamchukua Hajiri na vyakula na maji, anamwambia nenda. Biblia inasema kwa wakaondoka wakapotelea katika jangwa la Beersheba. Kwa pamoja, hawana urithi, wanaingia katika mahangaiko. Haleluya. Sitaki tuingie huko, lakini nataka tuone picha, tutofautishe. Unaweza kuwa katika nyumba ya Mungu, kumbe umebeba roho ya Ishmaeli. Hebu sema roho ya Ishmaeli kwa pamoja. Roho ya Ishmaeli ni roho ya uyatima. Haleluya. Ni roho ya uyatima, ni roho ya utumwa. Sasa roho ya uyatima inafananaje? Roho ya uyatima inakosa utambulisho. Roho ya Ishmaeli haina utambulisho. Kwa Kiingereza sema haina identity. Inaitwa roho ya utumwa. Imekosa utambulisho, lazima haina urithi. Roho ya Ishmaeli haina urithi, haina utambulisho, haina urithi. Kuna Wakristo wengi hata baada ya kuokoka hawana roho ya wana, wanatembea na roho ya Ishmaeli, wanaona kama hawana utambulisho. Lakini tumesoma katika Injili ya Yohana 1:12 kwamba wote waliompokea Mungu anafanya muujiza mkubwa kwamba tunafanyika watoto wa Mungu. Hii roho ya utumwa imetafsiriwa namna gani? Hii roho ya uyatima.
Huna kibali, unajikuta umetengwa, shetani anakutumbukiza mahali unafurahii kwa mwana. Nataka nikwambie, kama una roho hii ya wana, hata kama unapitia namna gani, unapitia mambo yoyote unayojua, lakini ukijua utambulisho wako kwamba wewe ni nani, huwezi kubabaika. Hii roho ya utumwa, hii roho ya uyatima, unajikuta umekataliwa. Ni kusudi la Mungu ufurahie wokovu. Ni kusudi la Mungu ufurahie ahadi za Mungu. Ni kusudi la Mungu ufurahie roho za Roho Mtakatifu. Ni kusudi la Mungu ufurahie kuitwa wewe ni mwana wa Mungu. Ni kusudi la Mungu utembee katika ushindi. Lakini hii roho ya Ishmaeli ya kukataliwa inapokuwa ndani yako, inakudidimiza, inakushusha, inakushusha thamani. Kwa hiyo unasema okay, haleluya. Wiki iliyopita tulijifunza mashtaka yanaweza kuwa yanakaa ndani yako, tujifunza kwamba uondokane na mashtaka. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie kuna roho ambayo inatenda kazi, inaitwa roho ya uyatima au roho ya utumwa ambayo tumeiona Ishmaeli inatenda kazi katika watu wengi. Hawafurahii maisha ya wokovu. Haleluya. Hawafurahii, ndio maana hawachanui. Inawezekana umejikataa, unajikataa mwenyewe na shetani anakukandamiza. Inaenda na roho ya kujikataa, hasa unapokuwa umepitia katika mazingira. Tuna pamoja. Kwa hiyo umepitia katika mazingira magumu. Nataka kusema kwamba Mkristo, mazingira yoyote yanapokuja, unatakiwa kusimama kama mwana. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako. Haleluya. Mazingira yoyote yanapokuja, usiondoke mahali ambapo Yesu amekuweka. Haleluya. Wewe ni mwana wa ahadi, umepokea roho ya kufanya mwana, ambayo ndani yako kuna roho inalia Baba. Kwa hiyo hii roho ni shetani anatumbukiza ndani ya watu, inakufanya ujikatae, ukataliwe, utengwe. Upendo wa Baba. Na kazi ya shetani siku zote anawaondoa watu katika upendo wa Baba. Haleluya. Hiyo mtu ambaye ana roho ya yatima amemkosa Baba. Hiyo nazungumza katika kimwili, lakini Mkristo ambaye amekosa kumwelewa Baba ni nani, amekosa kumwelewa Mungu Baba ni nani, na shetani anataka kuondoa roho ya Baba. Baba ndio asili ya utambulisho wako. Baba ndio asili ya kukupa mahitaji yako yote. Baba ndio asili ya ulinzi wako wote. Kwa hiyo roho ya Ishmaeli alipoondolewa kwenye nyumba, alikosa utambulisho, alikosa ulinzi. Kwa hiyo maisha yake yote akaishi maisha ya kupambana. Roho ya yatima inapokwenda, baada ya mtu kuchanua, anajikunja namna hiyo. Tuna pamoja. Nataka uinuliwe. Haleluya. Usitembee kama mtu aliyejikunja. Mkristo uliokoka, haleluya, pamoja na mambo mengine yote, simama, inuka, kwa sababu ndani yako umepokea roho ya kufanywa wana. Nimekuambia siri kubwa kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi, haleluya, yeye ambaye amefanya vitu vyote, haleluya, analeta uzazi mpya, haleluya. Uzazi huu ni muujiza mkubwa kwamba wewe ufanyike mtoto wa Mungu. Ni siri kubwa. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, utembee kama mtoto wa Mungu, uishi kama mtoto wa Mungu, ukubali hivyo kwanza kwamba mimi sina roho nyingine na wala siwezi kupokea roho nyingine inayonibabaisha. Ndio maana watu ambaye ana roho haelewi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, hajui haki zake, hajui utambulisho wake. Kwa hiyo utambulisho wako wewe ni mwana wa Mungu. Mtu akikuuliza wewe ni nani, usiseme mimi Mkristo, useme mimi ni mwana wa Mungu. Maana kuna Wakristo wengi mtaani, kwa pamoja, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Zamani za tu wana wa Mungu, haleluya, tu Pamoja na mwana wa muungwana. Hizi roho mbili zinafanya kazi katika maisha yetu tusipoangalia. Kwa hiyo roho ya Ishmaeli ni roho ya kujihangaisha. Huyu Ismail alikosa upendo wa baba, akakosa utambulisho. Ukisoma habari za Ishmael, siku zote alienda kule jangwani, alikuwa ni mtu wa kupambana, anajitetea mwenyewe, anajitumikia mwenyewe, anafanya shughuli zozote zingine, hakuna msaada, maana hana baba. Haleluya! Kweli baba yake yupo wa kumzaa, lakini yuko Sara amemfukuza, akasema hawezi kurithi hapo. Kwa hiyo roho hii ya Ishmaeli ni roho ya kupambana mwenyewe. Alijikuta Ismail kwamba ametengwa, akawa hana urithi wowote kama Isaka. Kwa hiyo maneno mengine, kwa sababu alikuwa na miaka 12, hakujua upendo wa baba yake Abraham. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hebu tuone hizi tabia za roho ya uyatima zinafananaje. Kimsingi, mahusiano kati ya mwana na baba, kinachofanyika ni mahusiano, na uhusiano huo unaelekea katika kurithi. Ndio maana tumesoma katika Warumi, katika Galatia 4, tumesoma pale katika Galatia 4, katika Galatia 4 tulianzia pale 3:20. Galatia 4:26 tusoma pale. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tukasoma pale Galatia 4:6. Tukasoma anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Kwa hiyo Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa au yatima tena, bali umwana. Kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Hufanyiki mwana tu. Kama nilivyosema, Ishmaeli alipoteza, hakuwa na urithi wowote. Ndivyo ilivyo, ina maana kwamba wana unaenda pamoja na urithi. Wana unaenda pamoja na urithi. Kwa hiyo tunaona kwamba alipoteza hakuwa na urithi. Sasa mtu ambaye ana roho ya, tutaangalia tabia tano za mtu ambaye ana roho ya uyatima katika maisha yake. Anaweza kuwa Mkristo siku zote. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kuona kwa mtu ambaye ana roho ya, anatembea na roho ya yatima, anajikuta yeye mwenyewe anapotembea ni Mkristo kweli, ameokoka, ni kweli amesamehewa dhambi, ni kweli anampenda Yesu, lakini ana fikra fulani za kujikuta yeye hatoshi, hatoshelezi, yani anaona hatoshi yeye mwenyewe, hana utoshelevu yeye mwenyewe, anajikuta hatoshi. Anapotembea anaona hatoshi. Shetani anaendelea kukandamiza, unaona mimi anajiweka mwenyewe mahali ambapo Mungu hajamweka. Lakini tangazo siku ya leo ni kwamba wewe ni mwana.
Anasema sitoshi, sitoshi mimi. Kwa hiyo hata katika nafasi anajikuta wengine, mimi hapana, kwa sababu yeye mwenyewe anajikuta na yeye yuko nyuma kila siku, tuko pamoja. Biblia inasema kwamba mtakuwa kichwa, hamtakuwa mkia, lakini yeye anajikuta kwamba hatoshi na akili yake imemkubali, amekubali kwamba mimi sitoshi, kwa sababu haya ni mambo ya Isaka, mimi hapana, mimi ni Ishmaeli, tuko pamoja. Haya, mwambiage Isaka, mimi ni Ishmaeli. Si mama amenikataa, tuko pamoja. Mama yangu mkubwa pia amenikataa. Unatembea hivyo katika nyumba ya Mungu. Maneno haya nataka nikutie ujasiri kama mwana wa Mungu unapotembea, uone kwamba utoshelevu wote tunaopokea tunapokea katika Yesu Kristo, kwa sababu ni wana. Tunarithi ahadi zote. Usifike mahali kama umeokoka kweli, unampenda Yesu, uwe na wazo la kuona mimi. Na mara nyingi watu wanajiona yeye anajipeleka mwenyewe kwa daraja la pili, anafika labda kanisa anasema fulani na fulani, labda hao labda ndio angalau tuna pamoja. Miaka ya nyuma kule tulikuwa hatumpi bwana mmoja nafasi ya kuomba, kumbe alikuwa anachukia hata kuomba kulikuwa kunamsumbua. Kwa hiyo siku moja walipomwambia haya kingazi omba, yeye akapokea kwa nguvu, tuna pamoja, ndiye akaomba, tuna pamoja. Alikuwa anasumbuka tu, tuna pamoja. Roho hii ya utumwa inafanya kwamba unajisikia utoshi wewe mwenyewe. Hebu sema mimi natosha. Hebu nyosha mkono sema mimi natosha. Hebu sema mimi natosha katika Kristo Yesu. Haleluya. Mwambie mimi natosha. Katika Kristo Yesu. Kwambie mimi natosha. Usifike mahali pa kujiweka mwenyewe, mahali ambapo Mungu hajakuweka. Biblia inasema kwamba hatujapokea roho ya yatima, hatujapokea roho ya utumwa inayokandamiza. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeona mtu mwenyewe ambaye ana roho hii anaona hatoshi. Kwa hiyo kwa sababu anaona hatoshi, kwa hiyo kwa nguvu zake na juhudi zake anajaribu kupata kibali, anajitahidi mwenyewe kwa nguvu zake kupambana, anajitahidi, ana strive, ana struggle. Ndivyo alivyokuwa huyu mtoto anaitwa Ishmael kule majangwani. Baadaye alifanikiwa, hata yeye alifanikiwa, ila hakufikia kama mwana ambaye yuko mbele za Baba. Kwa hiyo mtu ambaye anajitegemea mwenyewe ana struggle. Nataka nikwambie, mwana anazo fedha. Hebu sema mwana anacho kibali. Mwana anatembea na kibali cha Baba. Haleluya. Anatembea na favor. Unaelewa favor? Anatembea na kibali, huhitaji kustruggle sana. Ndio maana Mungu ametupa nguvu ya maombi. Haleluya. Nguvu ya neema ya maombi. Mwana anatembea na neema kubwa. Haleluya. Hebu sema nataka kutembea katika neema kubwa. Nataka kutembea katika kibali kikubwa. Sihitaji kustruggle kwa nguvu zote. Nataka nikwambie wengine huwa wana struggle. Kuna bwana mmoja alikuwa anasoma shuleni, anasoma mtihani, lakini alikuwa anafunga mkia. Tuna pamoja? Kwani alikuwa hasomi? Nataka nikwambie, ukipokea roho ya wana, kuna vitu viwili vinafanya kazi ambavyo lazima utembee navyo. Inaitwa favor, kibali au baraka za Mungu zinaandamana pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni mwana. Haleluya! Iko neema fulani ya uwezesho katika mambo yote, na Biblia inasema katika Zaburi inasema kwamba na kila litendalo litafanikiwa. Ishmaeli aliyekataliwa, Ishmaeli mwenye roho ya orphan spirit, yeye ana struggle, anapambana na vitu, anapata sawa, lakini kwa jasho kubwa. Haleluya! Anapata, lakini hawezi kulingana na Isaka aliye mwana ambaye ndani yake ziko fedha, iko kibali. Haleluya! Iko baraka ya Baba. Haleluya! Iko baraka ya Baba. Haleluya! Mwana anatembea na fedha. Amesema mwana anatembea na Mungu. Haleluya. Napenda kibali kiwe juu yako asubuhi ya leo. Napenda neema ya Mungu iwe juu yako mahali hapa, kwa sababu wewe ni mwana. Haleluya. Yesu akasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, sio nusu nusu. Mwana anatembea na kibali cha Baba. Roho ya utumwa inafanya ana tabia ya kujilinganisha. Ukiwa na roho ya uyatima unajilinganisha, unajilinganisha. Unapoona wengine unajiona wewe duni. Roho ya wana ya ofa, roho ya uyatima na ya utumwa inakufanya wewe duni, na unajidunisha mwenyewe. Unapojilinganisha na wengine wana raha, wale wengine kwa hiyo unajiona ni duni. Ni roho ya ukandamizo ambayo mtu wa Mungu aliyeokoka mtulia, haleluya, anatakiwa iondoke. Haleluya, wewe sio duni, haleluya, kwa sababu wewe una roho ya wana. Haleluya, wote waliompokea aliwapa, haleluya, uwezo. Katika Kiingereza he gave them power, alitupa uweza wa kufanyika. Ndio maana majitu ya imani yamejua siri hii ya wana. Haleluya. Wewe unapoomba kama mwana ni tofauti na kuomba kama, nikwambie maombi ya Ismaili ni maombi madogo madogo tu, tuna pamoja. Lakini maombi ya mwana ni maombi ya mamlaka. Haleluya, kwa sababu ana sehemu. Biblia inasema kwamba ikiwa tu wana, tumesoma katika Galatia, basi tu warithi. Warithi wa nini? Warithi wa Mungu. Tumesoma katika Galatia. Unatembea na urithi. Hebu sema natembea na urithi hapa, tuna pamoja. Kale ka Isaka kwa kadogo, lakini ile estate yote, utajiri wote ule mzee ulikuwa mikononi mwa mtu anaitwa Isaka. Hata wewe, kwa sababu ni mrithi wa ahadi za Mungu. Watu wa imani walipogundua siri hii, wanasimama kama wana wanapoenda katika kuomba. Wanaposimama mbele za Mungu wanasimama kama wana. Hawasimami na wanasema kwamba sijui mimi ni mdudu, sijui mimi ni nini, mimi ni nini, nimegaragara. Hapana, wanaenda kwa ujasiri kwa sababu ni Baba. Haleluya. Kule chumbani kwangu sio wote wanaingia, tuna pamoja. Lakini kule chumbani kwangu kule nakulala, watoto wangu wanaingia bila hofu. Kwa nini wanaingia hivyo? Ni kwao, tuna pamoja. Lakini mgeni aliyekuja kukaribishwa siku amelala nyumbani kwangu hawezi kuingia huko. Basi huyo atakuwa na matatizo makubwa. Kwa nini? Watoto wangu wana haki zote. Hebu sema nina haki zote. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kwa Baba ambaye anaitwa Baba yako aliye mbinguni, haleluya, anakuona wewe baba, wewe mtoto wake, una haki zote. Huingii kama kuna roho ya wasiwasi. Kwa hiyo unaingia na haki zote. Kwa hiyo wanajilinganisha na hii roho ya utumwa, hii roho ya uyatima, ili upate kibali, tuna pamoja. Kwa hiyo inabidi ni kama ujipendekeze hivi. Kwa hiyo unatanguliza hivi. Kwa hiyo unasema nifanye hiki, labda Bwana Baba atajisikia vizuri. Nilete na hiki, labda atajisikia vizuri. Nilete na hiki, nilete na zawadi, labda Mungu atajisikia, labda huyu atajisikia vizuri. Ndivyo unavyofanya hivyo ili angalau ukae vizuri, kwa sababu una roho, huna identity, huna uhakika. Ndivyo ilivyo. Kuna Wakristo wengine wanafikiri kwamba wanatakiwa kumlipa Mungu. Wanatakiwa kumlipa Mungu, asema kwamba ili Mungu anipokee inabidi nitoe sadaka. Ili Mungu anipokee inabidi Sisi ni wana, haleluya. Ndio utambulisho wetu, ndio maana tunamtumikia Mungu kwa furaha, kwa upendo, kwa amani, tunamwendea kwa sababu, si kwa sababu tunatakiwa kufanya hivyo. Roho ya utumwa, roho ni kama ya kumbembeleza Mungu. Haleluya. Nimekwambia sifa za mwana, anajitambua yeye ni nani. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliahidiwa na Bwana. Na anasema kwamba hao wana waliofanyika wana ni warithi. Haleluya. Ni warithi kwa ahadi zote za Mungu, yale anayorithi Kristo na sisi tunarithi. Haleluya. Ndio maana hatujitambui. Biblia inasema kwamba hamjui, inasema katika Ufunuo, anasema kwa mwisho nyinyi mtakuwa katika viti vya kuhukumu malaika. Tuna nafasi kubwa sana sisi ambao tumeokolewa, tujue wajibu wetu kwamba sisi ni wana na tunapotembea na roho ya wana, lakini si roho hii inayoitwa roho ya utumwa, roho ya uyatima. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hapa hii roho ya uyatima inafanya kazi, inabidi mtu yule kila siku ili afanye kitu fulani ili apate kibali. Haleluya. Nikifanya hivi ndio Mungu atanipa kibali. Nikifanya hivi ndio Mungu atanipa kibali. Nikimfanyia hivi ndio atanipa kibali. Nikifanya hivi ndio atanipa kibali. Hapana, haleluya. Umekwisha kupata kibali, haleluya, kwa sababu wewe ni mwana. Lakini unapofanya, unapotoa, unatoa kwa ajili ya kumpenda Mungu. Unaposhuhudia, unashuhudia kwa sababu unampenda Mungu. Wewe ni mwana, ni wajibu wako, una sehemu katika ile nyumba. Haleluya. Kuna tofauti mwenye mali na asiye na mali. Mwenye mali anafanya kwa nguvu zote, haleluya, kwa sababu ni mali yake. Na wewe ni mwana wa Mungu, unapofanya huku unasema ninafanya, wewe ni partner wa Mungu. Hebu sema ni partner wa Mungu. Wewe ni partner wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Unapofanya unafanya kama wajibu wako. Humfanyii kazi Mungu. Hatuko hapa kumfanyia kazi Mungu. Sisi ni partner na Mungu, tuna sehemu. Anapotutuma tunatuma kama wana, haleluya, kuifanya kazi ya Mungu. Tunapotoa tunatoa kama mwana. Kuna tofauti ya matoleo ya mwana na matoleo ya yatima. Matoleo ya yatima ni matoleo ya sheria, kwamba hii lazima, na anahesabu kama alipata fungu la 10 atahesabu hata senti 5 ndio ataweka. Lakini mwana anapotoa anatoa kwa sababu ni sehemu ya ufalme wake, anafanya kwa furaha. Haleluya. Ni tofauti mtu anayeenda kushuhudia kwa kujilazimisha, anasema kwa sababu ameniambia, kwa sababu ameniambia. Lakini mwana anajua yeye ni sehemu ya ufalme wa Mungu na ufalme ule ni wao. Anafanya kwa bidii, kwa juhudi, kwa furaha na moyo wa kupenda. Haleluya. Anapowahi kanisani si kwa sababu anakwenda kumtumikia mtu fulani, anaenda kwa sababu ni furaha kwenda nyumbani kwa Bwana, kwa sababu ni mwana, anataka kushirikiana na watu wengine, anataka kutenda kazi pamoja na wengine. Ni furaha anapoimba, moyo wake umekunjuka. Haleluya, kwa sababu ni mwana. Lakini sio anajilazimisha, anajilazimisha. Hata utumishi ni kwa kujilazimisha, si uchungaji ni kwa kujilazimisha. Unataka kibali cha wakubwa ili uweze kukubaliwa na kujibembeleza. Haleluya! Yule anajitambua anasema mimi ni mtoto wa Mungu, anafanya kama mtoto wa Mungu, anasema niko katika ufalme wa Mungu na utumikia ufalme wa Mungu ambao na mimi ni sehemu yake. Haleluya, haleluya. Unanielewa ninachosema? Hebu nyosha mkono kama unaelewa ninachozungumza. Haleluya. Kwa hiyo roho ya utumwa tumezungumza hapo kule nyuma, hiyo anajikuta kushindwa shindwa tu, ni mtu ambaye anashindwa shindwa tu. Lakini roho ya Kristo, roho ya wana ni roho ya ushindi, anatembea na ushindi. Hata kama leo anaona amepigika, lakini ndani yake kuna roho ya ushindi ndani yake. Haleluya, haleluya. Hebu tuone sasa, tumeona katika Galatia pale 4 anasema hivi, katika Galatia 4 pale tuliposoma ule mstari wa 6 anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Mungu ametuma Roho wa mwanawe ndani yako. Kwa maneno mengine, kuna roho ya ubaba ndani yako. Anasema hiyo roho ya mwanawe ambayo inatenda kazi ndani yako, ndani yako inalia Baba, yani Baba.
Wanaitwa katika majina tofauti tofauti. Aba, akiita Aba, si wote walikuwa na haki mle ndani kumwita baba ya baba nyumba ile kwamba ni Aba, lakini watoto wa kuzaliwa wa mwenye nyumba ndio walikuwa wanaita Aba, kwa sababu kuna ushirika wa ndani. Wengine wote katika nyumba ile, watumwa wote, wageni, walikuwa wanamuita baba. Kwa hiyo ndani yetu Biblia inasema Roho Mtakatifu ameweka ndani yetu inaitwa Aba. Kwa hiyo tunapoomba tunaita Baba, kwa sababu ni baba yetu aliyetuzaa kwa njia ya imani tunapomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomwendea tumwendea Mungu Aba. Haleluya. Haleluya. Hebu tufungue katika Luka 15. Injili ya Luka 15. Mstari wa 20 mpaka 24. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma. Hizo ndizo sifa za baba. Mama, kaka, yeyote uliyoko mahali hapa, Mungu Baba anakujua, anakuonea huruma katika mazingira yote ulionayo. Anasema kwamba kaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Huyu tunasoma habari yake ni kijana mtukutu katika nyumba, alikuwa ni mwana kwa hiari yake mwenyewe, akamwambia baba yake, nipe urithi unaoniangukia. Alipoenda huko, Biblia inasema kwamba akatawanya ule urithi aliopewa kwa uasherati na anasa katika mjini. Mwisho akapotea kabisa, akawa hana kitu. Na Biblia inasema kwamba mwishoni akawa anashindwa chakula, ilibidi aende kwenye kazi ya ovyo kabisa ya kutunza nguruwe, na yule mfugaji wa nguruwe alikuwa hampi posho ya chakula. Kwa hiyo kile chakula walichokuwa wanakula nguruwe, na yeye alikuwa anakula. Biblia inasema alikaa pale sijui miaka 2 au 3. Ndivyo ambavyo wakati mwingine shetani huwa anawachukua watu na kuwapeleka wafike mahali ambapo hawezi kuona upendo tena. Kwani nani alimuondoa kwenye upendo wa Baba? Yeye mwenyewe aliondoka kwenye upendo wa Baba. Lakini nataka tuangalie kitu ambacho sura ambayo nataka nione hapa ni jinsi ilivyokuwa kwa kijana huyu. Ina maana baba alitambua kwamba kijana kuna siku moja atarudi, kwa sababu tunaambiwa baba alikuwa anatembea, alikuwa anangojea kwamba aliondokea njia hii atarudia njia hii. Nataka hapa wazazi wote ambao mliowekea mikono hapa watoto na kuweka wakfu, haleluya. Kama upo kunyosha mama, kama baba au mama uliowekea watoto wako mikono wakfu, nataka ninyoshe mkono wako kama uliwekea watoto wakfu, na hamuoni kama wengine wamerudi huko. Tuna pamoja njia ile ulioendea, tunapoendelea kuwangojea kwa njia ya maombi na kuwaombea na kuwaita, unaita huko aliko, haleluya, waite huko aliko, waite huko aliko, kwa sababu tuna moyo wa Baba, tuwaite. Mungu ameweka mzigo huo, tuwaite, waite huko aliko, haleluya, waambie tokeni.
Yake yote. Tuko pamoja. Uzuri wa baba, baba hafilisiki. Hebu sema baba hafilisiki. Hebu sema baba hafilisiki. Baba hafilisiki. Sasa Biblia inasema kwamba alipojitambua huyu mtoto, alipojitambua rohoni mwake, Biblia inasema alijitambua, tumesoma mstari wa 20, anasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, ndio tusoma sivyo? Anasema kwamba alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Haleluya. Aliondoka amenenepa pamoja. Aliondoka nywele zake zimechanwa pamoja. Aliondoka amevaa mavazi ya heshima pamoja ya wana alikuwa anatembea nayo. Alirudi ana mavazi ya kinguruwe nguruwe pamoja. Hebu sema alikuwa amerudi na mavazi ya nguruwe nguruwe pamoja. Lakini kutoka kule mbali, haleluya, baba alifanya nini? Alimuona. Ina maana kila siku baba alikuwa anaomba, anasema mtoto wangu atarudi. Kwa hiyo anasema kwamba inawezekana atarudi kesho. Haleluya. Siku ile alipomwona mbali, anasema ni yule ni mwanangu. Nafikiri aliona mwenendo, lakini aliona ameshuka, anatembea hivi, amekonda. Sasa chakula cha nguruwe huwa kinanenepesha jamani. Biblia inasema alimwona akamwonea huruma. Sio hivyo tu, akamkimbilia. Haleluya. Nataka niseme hapa, moyo wa Mungu, moyo wa Mungu ni moyo wa huruma. Picha hii ni picha halisi ya Mungu kwetu. Tumemwonaje Mungu? Amejaa huruma, amejaa upendo, amejaa fadhili tunapomwendea. Biblia inasema kwamba huyu mtu amekosea sana. Kumbuka, mtaniambia mchungaji ni kama anarahisisha kwamba watu waishi maisha ya ovyo ovyo tu. Sisemi hivyo, lakini nataka nizungumze moyo wa baba. Labda utanishtukia kusema wiki iliyopita ulizungumza juu ya mtu anaitwa Yeshua kuhani mwenye nguo chafu chafu anatakaswa. Na asubuhi ya leo nataka kuzungumza mwana anatakaswa, anapokelewa. Hebu sema mwana anapokelewa tena. Mwana anapokelewa tena. Anapokelewa na upendo, anapokelewa na moyo wa huruma. Biblia inasema kwamba akamkimbilia toka mbali, akamshika namna hii. Huyo ambaye amevaa manguo ya ovyo ovyo ananuka manguruwe, akambusu. Ni roho ya Baba. Ndivyo Baba anavyotuona. Ndio maana anasema hamjapokea roho ya utumwa, mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Biblia inasema akambusu, akamfurahia. Yeye mtoto alikuwa anasema kwamba akija baba nishukake tu, atanisema, anasema umekula mali yangu, umeharibu sana, umeharibu na mamalaya, umeishi maisha machafu, umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, umeniudhi sana wewe mtoto. Lakini baba alikuja kwa upendo. Haleluya. Ndio maana katika mahali fulani anasema ndio maana nimekuvuta kwa upendo. Nimesahau mstari huo. Anasema ndio maana nimekuvuta kwa upendo. Kamba za upendo ndio zinatuvuta. Kamba za upendo ndio zinatuvuta. Kwa hiyo mtoto akaanza kuchangamka. Nafikiri alilia sana. Na baba alilia sana. Mstari unaofuata anasema yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Baba alisikiliza maneno hayo? Hakusikiliza. Akasema wewe ni mwana. Haleluya. Akasema ni mwana, ni shetani tu amekuchezea, lakini wewe ni mwana. Haleluya. Akasema pale mbele, yeye hakujibu. Akasema leteni upesi vazi lililo bora. Haleluya. Akamwambia Tuangalie mambo manne hapa kwa ajili ya muda. Tuangalie mambo manne ambayo mwana alipokea aliporudi kwa baba yake. Jambo la kwanza, Biblia inasema alivalishwa nguo mpya. Ndio jambo la kwanza. Kulikuwa na vazi la nyumbani ambalo lilivalishwa, vazi la heshima. Haleluya! Vazi la heshima la mtoto ni tofauti na watumwa wote wanaofanya kazi katika nyumba ile. Ni vazi la watoto tu, wanavaa baba na watoto, lina utambulisho. Kwa hiyo akarudishiwa utambulisho wake tena. Haleluya! Si mla nguruwe tena. Jambo la kwanza ni kwamba alirudishwa kwenye utambulisho wake. Haleluya! Biblia huwa inasoma juu ya mtu anaitwa Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa mwana mpendwa. Haleluya! Na huyu akarudishwa katika upendwa. Yusufu alikuwa mwana mpendwa. Biblia inasema kwamba alikuwa ameshonewa nguo yenye rangi rangi nzuri ambayo ilinunua Misri, walikuwa wanavaa wana wa kifalme. Baba ndio alinunua. Kwa hiyo Yusufu alikuwa tofauti na watu wengine, alikuwa mwana mpendwa. Sema mimi ni mwana mpendwa. Haleluya! Akarudishiwa, akavalishwa nguo, akapata utambulisho kwamba yeye ni mwana wa nyumba ile, kwamba hapa wewe sio mtumwa. Haleluya! Baba yake alisema kwamba nimekuvalisha nguo hizi. Walifanyaje? Walienda kumsugua, alikuwa ananuka. Haleluya! Lakini akavalishwa nguo mpya ya utambulisho kwamba yeye ni mwanafamilia. Utambulisho. Tunapofanywa wana, tunatambulishwa, tuna utambulisho wa Kristo. Hebu sema nina utambulisho wa Kristo. Kitu cha kwanza, kwa hiyo akavalishwa mavazi, akapata utambulisho wa Kristo. Yusufu mwana mpendwa alivaa nguo nzuri yenye rangi rangi nzuri, alikuwa mwana mpendwa, na sisi ni wana wapendwa. Yusufu alipoingia kwa Farao aliondolewa mavazi ya gereza, tuko pamoja, akavalishwa mavazi ya utawala, akatambulishwa kwamba yeye ni waziri mkuu. Haleluya! Si hivyo tu, akawekewa na pete kwamba yeye sasa ni mwenye mamlaka katika ule ufalme. Haleluya! Biblia inaniambia hapa, mwana akavalishwa akapata utambulisho. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu hatuna roho ya utumwa, roho ya uyatima, tuna roho ya tumetambulishwa sisi ni warithi. Lile vazi ni vazi la haki, kwamba sasa ni haki zote hapa nyumbani, utambulisho wangu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kitu cha kwanza katika alichopokea. Kitu cha pili, walimwambia kwamba mpe hapo haraka, mlete na pete nzuri pamoja. Wakamwambia mvalishe pete haraka. Haleluya! Yaani sasa anarudishiwa mamlaka aliyopoteza. Haleluya! Kwa hiyo anapelekewa pete nzuri kwa pamoja. Ile ni pete ya mamlaka, kwamba sasa watumishi wote, maana yeye ameingia mle anasema kwamba mzee, bwana, mbona nilipoteza kila kitu nilipoteza mimi, sasa unifanye mtumwa? Hapana, ilibidi baba umvalishe pete. Ni agano kwamba yeye ni mtoto wa familia. Haleluya, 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 kwamba yeye ni mwana familia pale, yeye ana mamlaka yote. Sasa wale watu wote wanasema haya, nenda, nenda shambani. Yeye anasimama kama mwana. Haleluya. Yeye anaingia kama nani? Anasema mimi haki zangu sizichukua, lakini Mungu anapomrudisha anamrudishia pete kwamba ana mamlaka yote katika ile nyumba. Haleluya. Ina maana kwa maneno mengine ni mrithi. Kwa maneno mengine ni nani? Ni mrithi. Hiyo pete nzuri ilikuwa na vishada, haikuwa kama pete aliyovaa nani? Nani alivaa pete hapo? Ambaye hebu onyesha pete yako. Ehe, haikuwa kama pete kama hii. Tunaona pamoja. Naona hii pete ya huyu ina picha kidogo. Lakini hebu ile pete ilikuwa anavaa mama nani? Ile ndogo ile, tuna pamoja. Ina kama keupe keupe, tuna pamoja. Mimi ni vite vishada. Hii pete ilikuwa na vishada vitatu. Pete hii aliyovalishwa huyu mwana ilikuwa na vishada vitatu, tuna pamoja. Haikuwa pete ya mviringo kama ya ndoa, tuna pamoja. Ilikuwa na vishada ya heshima sana. Vishada vitatu, naelewa. Mnaona wale mabinti wanapata uchumba huwa inakuwa na kishada shada kimoja, tuna pamoja. Sasa hii ilikuwa na vishada vitatu.
Mamlaka. Kishada cha kwanza kinaonyesha utii, kwamba sasa huyu mwana pamoja na mamlaka aliyopewa atakuwa mtii wa baba yake, ataishi katika maisha ya utii akimsikiliza baba. Baba anapomwambia, anapomwelekeza. Kishada cha kwanza ni utii. Haleluya. Kishada cha pili cha hii pete kinathibitisha kujitoa. Sasa yeye sio kwamba atakuwa na lala, sasa atakuwa na agiza ili mambo yaende, kwa sababu ni mtii. Baba anapomwambia nenda mahali fulani, atakuwa mtii. Ndivyo alivyo baba yetu, ametuvisha pete hii yenye vishada vitatu. Haleluya. Tuna mamlaka, lakini mamlaka haya hayawezi kutenda kazi kama hakuna utii na hali ya kujitoa kwa hiari kumpenda Mungu na kumtumikia na kutenda kama apendavyo. Kishada cha tatu ilikuwa ni utawala, kwamba sasa wewe ni mrithi wa vitu vyote vya nyumbani. Hii ndio maana ya ile pete aliyovalishwa mwana mpotevu. Haleluya, haleluya! Nyosha mkono wako, haleluya. Kitu cha tatu tunachokiona ambacho alipokea utajiri. Haleluya! Utajiri wote ulikuwa umepotea ulirudishwa mkononi mwake, kama nilivyokuambia kwamba katika nyumba ya baba hafilisiki, baba hafilisiki. Haleluya! Vitu vyote vilivyokuwa nyumbani mle vilikuwa vya kwake. Sasa tuna pamoja kwa alama ya viatu, tuna pamoja. Kwa hiyo alipovalishwa viatu, tuna pamoja. Nyakati zile watumwa walikuwa hawawezi kuvaa viatu, tuna pamoja. Ni wenye nyumba ndio walikuwa wanavaa viatu. Haleluya! Kwa hiyo alivalishwa viatu, akasema nendeni upesi, amekuja hapa na pekua, tuna pamoja, mvalishe viatu. Yeye sasa ni tajiri katika nyumba hii. Kwa maneno mengine, sisi kama wana tunapokea urithi kutoka kwa Baba Mungu. Tuna haki zote mbele za Mungu tunapomuomba, tunapokea urithi. Kitu cha mwisho ambacho tumeona, anasema palifanyika sherehe kubwa, walichinja ndama wakafurahi. Sasa akathibitishwa. Umekumbuka siku ile aliyothibitishwa Isaka? Pamoja kulikuwa na sherehe, watu walisherehekea, na mwana ikawa sherehe kwamba wote mji mzima wakatambua kwamba mwana amerudi. Haleluya, ndiyo mwana, haleluya. Ndio maana Mungu anapotuthibitisha, tunapohubiri Injili, tunapotenda kazi njema, tunapokuwa na ushirika na Mungu, Mungu analitambulisha jina lake, anatambulisha kwamba sisi ni wana. Haleluya. Na alithibitishwa mbele ya watu kwa ushirika na chakula chenye shangwe siku ile. Vitu vyote alivyopoteza alirudishwa tena na kuwa mrithi. Hii ndio siri ya Baba. Tumeona tabia ya Baba, tumeona upendo wa Baba. Tumalizie katika waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3. Waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo na namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametupa tunaitwa wana wa Mungu. Basi sisi wana wa Mungu. Anasema hivi, wapenzi, sasa ni tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakapokuwa, lakini tunajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo basi, kwa kumalizia, kweli Mungu ametufanya watoto wake. Kama watoto wake tutabadili namna ya kuomba. Sisi hatutamwendea Mungu kama omba omba, hatutaenda kama watu ambao tumepigika. Tutamwendea Mungu Mungu amefanya makubwa ndani yetu. Kwa hiyo basi, hatujaanza sasa kupambana kwa nguvu zetu wenyewe, hatujaanza kujitahidi kwa nguvu zetu wenyewe, hatujaanza kujilinganisha na watu wengine, hatujaanza sasa kufanya mambo fulani ili tupate kibali, kwa sababu tunacho kibali tayari. Mungu ametufanya wana. Kwa hiyo Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tembea kama mwana, ikatae roho ya uyatima, ikatae roho ya Ishmaeli, ikatae roho ya Ishmaeli na kunyemelea. Mwambie mimi sina roho ya Ishmaeli, mimi sijakataliwa, mimi ni mwana. Pamoja na mazingira yoyote unayopitia, pamoja na hali yoyote unayopitia, wewe ni mwana wa Mungu na Mungu